Nikimsikiliza meneja habari na mawasiliano wa Simba anasema kwenye kundi lao Mbabe ni Wydad, anakuja Simba, ASEC alafu ndo anamaliza Jwaneng. Lakini kama imepinduka hivi, kwa upande wako hivi sasa itakuwa ni mechi ya namna gani sana kwenda kukutana Simba mwenye alama 2, Wydad ambaye hana alama? Na watu wanasema kama Wydad amekuwa unga, kama hayupo kwenye kile kiwango. Wewe umemtazama Wydad Casablanca, utatuambia hapa. Wewe unacheka.
Nimefurahi na mengi sana. Nimefurahi hilo kundi lina drama. Hilo kundi bwana.
Ukubi.
Hilo kundi inabidi tulipindue hivi. Yaani watu wanavyoliona wanaona kama ndoto fulani hiyo ilipinduliwe ikae hivi. Shona. Lakini
Watu wanakuambia jaribu kugeuza simu ndo ndipo sahihi. Kwamba uanzie chini kwenda juu.
yeah. Exactly. Lakini kimsingi ni mechi ngumu hiyo. Mechi ngumu sana kwa sababu Wydad kwanza hayupo unga. Hebu nisahihishe. Au nisemeje? Natafuta maneno mazuri ya kusema. Wydad haitoshi kusema yuko unga, hebu niseme hivyo.
Kwa mechi mbili ambazo amecheza.
Kwa mechi mbili, yes. Haitoshi kusema yuko unga, yes. Unga maana yake ni kuwa na yani performance yao sio nzuri. Hawapo kwenye kiwango bora. Yes, haitoshi kwa sababu ni Wydad hii ambayo siku chache zimepita hapa wamecheza finali ya AFL. Si ndio? Zimepita siku ngapi leo tuseme Wydad si kitu, si chochote si lolote? Hapana. Nafikiri ni kuna tunasema football, matokeo ya football, matokeo tu ya kimpira yamewafanya wawe katika hali ngumu mpaka sasa hivi, lakini haimaanishi kwamba ndo wameshindwa safari. Hapana. Lakini pia ndio timu ambayo miongoni mwa timu Afrika ambazo anaweza kapoteza first round, akapoteza second round, alafu asipoteze tena. Umeelewa? Akashinda ugenini, akashinda na nyumbani, mechi zilizobakia zote nne. Yes, hiyo misuli anayo. Umeelewa? Ni aina ya mpinzani ambaye muda wowote anafanya chochote. Of course anaweza kutoka, ila muda wowote anaweza kufanya chochote. Yaani usijiamini. Wydad mechi ya Simba haingii kama ilivyoingia kwenye mechi mbili zilizopita. Hiyo inaingia tofauti kabisa. Wanaingia wakiwa wanafahamu hawana alama 6. Zimsalia alama nyingine 12 mbele yao. Ndio wanazoziwinda hizo alama 12. Umeelewa? Wanacheza double header yeye na Simba. Nyumbani ugenini, si ndio? Anapiga hesabu ya alama 6 za Simba. Umeelewa? Afu aje kukusanya na zile nyingine zilizobakia dhidi ya ASEC ambaye atakuwa Marrakesh, dhidi ya Jwaneng Galaxy ambaye atakuwa Francistown, sio? Kwa hiyo na misuli hiyo anayo. Yaani Wydad akisema hivyo na ana uwezo kufanya hicho kitu. Umeelewa? Lakini lazima uheshimu na upande wa pili. Upande wa pili ni Simba. Simba sio goigoi. Simba sio timu dhaifu. Ni timu ambayo hajafikia kwenye daraja la Wydad, lakini anaweza kumbana. Yes, anaweza kumbana Wydad na akachukua alama. Kwa maana Wydad anaweza simfunge Simba kwenye zote mechi mbili. Kwa maana ya kule Marrakesh na wala hapa Dar es Salaam. Yeah. Kwa hiyo na hiyo inakuja kwa sababu Simba mwenyewe anapitia mazingira ya Wydad. Mechi zake mbili ambazo tulifikiria angeshinda dhidi ya ASEC hapa tu kwenye makaratasi Simba alikuwa favorite. Dhidi ya Jwaneng Galaxy Francistown Simba alikuwa favorite. Lakini bahati mbaya hakufanikiwa kubeba alama 3, kapoteza alama 4. Maana mechi ya kwanza alipoteza alama 2, ASEC alipata 1. Ya pili kule kapoteza alama 2, Jwaneng kapata 1. Si ndio? Tafsiri yake ni kwamba mechi zake mbili za muhimu ambazo ilibidi achukue alama 6 zimepotea. Umeelewa? What next? Mbele ana mechi 4. Mpinzani anayekuja ni Wydad ambaye inabidi acheze naye double header nyumbani na ugenini. Sasa sifikiri kama Simba naye anaingia kwamba huyu Wydad hebu nifunge tu moja afu moja nimwachie.
Kwamba ingia na mentality ya kupata alama 3 tu nyumbani.
Alama 3, hapana. Simba alipofikia sasa hivi ana nguvu ya kusema nataka alama 6 za Wydad na akazipata. Msimu jana tuliona waligawana alama, lakini ile mechi ya pili kule tuliona ushindani ulikuwa wa hali ya juu ndani ya Mohamed wa tano. Tena hiyo anachezea Marrakesh, ile Mohamed wa tano imependeza. Wydad inaenda finali. Wydad bingwa mtetezi wa Champions League katika mazingira yale. Kwa hiyo kuna hiyo mifano. Simba tayari ameshajeruhiwa, Wydad tayari ameshajeruhiwa, wanaenda kuuana hii mechi. Hizi mechi mbili hizi. Hizi mechi mbili wanaenda kuuana. Hizi mechi mbili waganga watapata hela sana.
Watu wategemee kuona bonge moja la mechi.
Waganga wa Morocco na waganga wa Tanzania watapata hela nyingi sana. Kwa sababu haitoshi tu kucheza kwenye pitch. Itabidi mazingira ya nje nayo yaandaliwe. Umeelewa? Kwa hiyo kama una ndugu yako mganga, msogeze pale
Bila shaka nawe kama una ndugu yako mganga asogeza pale.
Of course, yeah, exactly. Ndio muda wa kupiga hela huu. Yeah, kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu, mechi ngumu sana hiyo miamba miwili inapokutana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Amecheza mechi zote mbili amepoteza. Simba mechi mbili kama tulivyozungumza katoa sare. Moja sare, moja kasuluhu 0-0. Hivi sasa anaenda kule Marrakech. Pengine ni dimba ambalo watu hawakutegemea, wanaweza kurudi pale pale Mohamed wa tano. Hivi sasa ni Marrakech kule. Nadhani Simba pengine approach yake katika mechi mbili ambazo aliingia nazo anapaswa pengine kutwist sehemu yoyote ili kwenda kuhakikisha anapata kama sio alama tatu basi alau alama moja. Na hivi sasa kocha mpya tayari tumekwisha muona amekwisha anza kuingiza ingiza udambu udambu wake na pengine Simba imeanza kubadilika. Wewe umetizama hilo, umeliona?
Yeah, nafikiri mazingira ya Simba ndio yale yale, yani ya kwenda kumheshimu mpinzani away. Na Simba mara nyingi wako tofauti kidogo na Young Africans niliyozungumzia last season.
Okay.
Simba huwaga hataheshimu mpinzani away.
Okay.
Yeye afunguka tu.
Yeye anafungua booster.
Anafungwa booster yuko hivyo hivyo. Yani level ya discipline ni ndogo sana. Mara nyingi kila mpinzani huwaga anatamani kuona akimsumbua au akimfunga. That's why ukirejea kwenye msimu, kwenye mechi takriban 10 zilizopita hapa za mwisho za kafu za Simba, kapoteza takriban nyingi sana, kapoteza. Amekuwa akipoteza akipoteza, na tafsiri yake ni kwamba anafunguka sana. Rejea alipoenda 11 Novemba kucheza na Primeiro de Agosto, kashambulia yule Agosto mwenyewe anashangaa, wewe hapo kwenu, anashangaa. Afu yule Simba anakuja muda wote anamtaka. Akatoka hapo alicheza game na Nyasa. Nyasa kashambuliwa kwao Bingu Mutharika. Kapigwa mpira huu mwingi unakuja na wanapigwa, yule kapigwa chuma tatu, huyu kapigwa chuma mbili. Au ndo Simba. Yaani Simba wao wanafunguka popote. Umeelewa? Kwa hiyo hata hii game na Wydad naamini wataenda kufunguka kama ilivyo kawaida yao, lakini wanatakiwa kuwa na discipline. Hii ni mechi. Au ni Wydad ambao na wenyewe pia watataka kufunguka kwenye hiyo mechi. Wydad hii mechi ndio wanamaliza turbo zao kwa sababu wanaanza kucollect alama tatu kuanzia hapa. Kwa hiyo Simba atakiwa kwenda na discipline ya hali ya juu. Acheze kwa kujihami, akiwa anashambulia kwenye counter attack, labda inategemea na Benchikha Abdul Haq ni miongoni mwa makocha ambao wanacheza hiyo kabumbu ya haraka ya kukimbia tangu akiwa na RS Berkane ambako mimi ndo binafsi nilimfahamu huko. Yes, baadaye USM Alger timu yake ilikuwa inakimbia, sio muumini wa kupiga pasi nyingi. Yes, ni timu yake inakimbia. That's why hata kwenye hizo mechi za kama ulimuona last season akiwa anacheza na Young Africans alikuwa amezidiwa possessions mechi zote mbili. Kwa hiyo yupo katika hayo mazingira. Hii mechi dhidi ya Wydad ana faida ya kuwajua Wydad kwa sababu amefundisha kabumbu muda mrefu katika hayo mataifa ya kaskazini, ikiwemo kwa maana ya Morocco, anafahamu mazingira mengi. So itakuwa ni Simba ambayo anatakiwa kuwa na discipline ya kujihami kwa sababu mpinzani atakuja na booster, full package, lakini wao wanatakiwa kuwa na discipline. Rejea Jwaneng Galaxy walikuwa na discipline nzuri, wale wakafanyiwa pressing wakapoteza mpira wakafungwa. Kwa hiyo haya mazingira yanakuwepo ya kumheshimu mpinzani afuka. Unapomheshimu mpinzani ukaingia na approach ya defensive, haimaanishi ufungi. Sio maana yake. Namna tu ya kuoperate mipango yako unaweza kupata matokeo marafiki ya.
Sawa sawa. Tumalizie, tuliona mchezo wa mwisho hapa ambao ucheza dhidi ya Jwaneng ugenini 0-0, lakini watu wakasema kama Simba hivi sasa kwa sababu watu mashabiki, sio sisi sasa, mashabiki wasema kwa wanasema kwamba wachezaji hawajitumi, hawana ari, hawana morali, lakini baada ya benchi kakuja na tumeona mechi dhidi ya Jwaneng, watu wenyewe mashabiki wa Simba wakasema kwamba ile morali kama imerudi, watu wanapambana, na hata tukuona wakiruhusu mabao, kwa sababu watu wakasema Simba anacheza lakini anaruhusu. Uliwatizama pia dhidi ya Jwaneng, umeona kuna kitu kimebadilika baada ya kocha Benchika kuingia katika kikosi cha Simba Sports Club?
Of course, kuingia kwa kocha mpya automatic tu psychological, wachezaji wanabadilika. Sidhani kama Benchikha ameingia kwa muda huo wa kuoperate hiyo mipango ionekane nini, na muda bado ni mdogo. Anatakiwa kujifunza vitu vingi sana, anatakiwa kuona vitu vingi sana. Lakini automatic aliingia, alikuwa na approach ya mechi, kupossess mpira, kushambulia sana. Wale jamaa walikuwa wameheshimu sana Simba. Yes, wakaamua kucheza kwa namna ambayo aliicheza na Simba akauchukua mpira, akauchukua mchezo. Asilimia kubwa akawa anatengeneza nafasi yeye na alipata nafasi za kutosha tu. Bad luck, Baleke Jean kuwa na mchezo mzuri that day, matokeo hayakuwa rafiki. Lakini kocha mpya anapokuja kila mchezaji anatoa 100 ya 100.
Ili mradi kumuonesha kocha, kumpa nafasi. Yes, sometimes inatokea mchezaji unakamia lakini usio na performance nzuri. For instance, Leandre Essomba Onana muda mrefu alikuwa yuko bench, lakini bench kalivyokuja kampa nafasi, ameingia kwenye ile mechi inaonekana kama anataka kuprove kwa kocha aendelee kumwamini, bado laka hakuwa na mechi nzuri, wakamfanyia mabadiliko. So hiyo inatokea. Wengine waliperform vizuri, walichoshindwa ni kuweka tu mpira katika wavu, lakini performance ilikuwa nzuri. Sasa haitoshi kusema bench kando tayari tena amesha hizo mbinu zake, kocha kupossess, kocha kutengeneza nafasi, bado hii nafikiri ni psychological boost tu ambayo wachezaji wako nayo kwa sababu ya ujio wa kocha mpya.
Lakini hata wewe mwenyewe uliona kwamba kidogo siku ile morali ilikuwepo, watu wanaitaka ile nyota.
Exactly, yeah, sure, yeah. Kuna improvement, yeah.
Umeiona. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nikushukuru na wewe.
Ila nilisahau kwamba umeshika mwamvuli.
Asante sana.
Hivi ni mvua au ni urembo? Eh?
Eh?
Mwamvuli ni wa mvua au umeamua tu kushika?
Mvua ilikuwa inanyesha mvua.
Alikuwa anaisha mvua.
Mimi sina gari, kwa hiyo ofisini naenda na mguu. Kwa hiyo waga natumia goma mvuli.
Ghalib Mzinga anamaliza hivyo. Tulikuwa tukitizama michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tutakwenda kushuhudia timu kutoka hapa nyumbani kwa maana ya Young Africa, lakini pia Simba Sports Club wakiwakilisha nchi ugenini, mmoja akiwa Morocco, mmoja akiwa Ghana. Huyu ambaye yupo Ghana dhidi ya Medeama ni Young Africans, kule Marrakech Morocco ni Simba Sports Club akikaribishwa na WYDAD Casablanca. Bila shaka umeweza kufahamu mengi ambayo kiuchambuzi umeweza kuyapata. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalela. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo na tunapewa udhamini mnono na Mapembe Lukago, wasafishaji wa mizigo kutoka China kuja nyumbani Tanzania kwa uharaka. Hawa ni wafalme wa bahari. Ukiagiza mizigo kupitia Mapembe Lukago ni ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu na kuwa imekwisha fika nyumbani Tanzania. Nikushukuru sana kwa wakati wako, hadi wakati mwingine, kwa heri.